Mambo anayoyasema Polepole ni mazito kwetu sisi Watanzania kuyabeba kwa wakati huu, ni mazito. Yanaweza kaa na ukweli, yanaweza kaa na ukweli, lakini kusema kweli Watanzania wenzangu, haya mambo anayoyasema na mwenzake Gwajima na nani sijui na nani ni mazito kwetu kuyabeba, mazito sana. Haya mambo yalitakiwa anza kusemwa kabla ya uchaguzi, labda pengine kama bado miaka 2 miaka 3 kabla ya uchaguzi, haya mambo ndio yanaanza kusemwa. Leo tumebakiza miezi tu ndio haya mambo yanaanza kusemwa. Hivi sisi Watanzania jamani, vichwa vyetu ndio hivi jamani. Haya mambo ni mazito mazito. Polepole na mwenzenu na mwenzako, tupelekeni taratibu. Haya mambo ni mazito. Yaani mnatupa vitu ambavyo tunataka kufanyia maamuzi afu muda umekwisha. Ninachoshauri Tanzania wenzangu, Oktoba tukatiki, afu baada ya hapo tuanze kujipanga. Tujipange kuanzia hapo, maanake sasa hivi ukisema tujipange sasa hizi ni uongo, tutaichafua nchi. Polepole na mwenzako, twendeni taratibu. Tunajua mnatupa information nzuri, lakini twendeni taratibu, twendeni taratibu. Mimi kama semaji la vijana nashauri Oktoba twendeni tukatiki, Chadema rudini kwenye ligi tukatiki, lakini baada ya hapo mambo tusiwe tuna miemko. Yaani baada ya uchaguzi, lakini baada labda pengine kabla mwaka mmoja au miaka 2 tuanze kuyazungumza haya. Sasa tunazungumza tubakiza miezi 3, kama mtubebeshi mambo mazito ni nini? Tafadhali, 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 nashauri tu, lakini kama semaji la vijana sina pande.
Kiongozi wote anasimamishwa na CCM. Kiongozi wote anasimamishwa na CCM ni chaguo la Chama cha Mapinduzi. Hawezi kudoubt wala kuquestion. Yaani ukiona mtu kama Polepole ana question, ana changamoto. Na ukiona mtu anakaa kwenye mtandao unaweza kusema kapitishwa kabisa, una roho, uroho wa madaraka. Jana nilikuwa namfuatilia Polepole. Mimi ni miongoni, mimi naishi na wenzangu kwenye mtandao. Nimegundua kitu kinachomsumbua Polepole ni uroho kuto kuwepo kwenye system.
Lakini sasa ameamua kujiuzuru mwenyewe.
Ndio nakwambia roho inauma sasa kwa sababu alipewa nafasi ya wewe unajua ukipewa ubalozi, unajua maana yake nini? Ukipewa ubalozi unaambia nenda kwa nchi kama Cuba, unajua maana yake nini?
Kaka yangu Humphrey Polepole, nakuheshimu sana, alafu nakupenda. Uzalendo wako pia nakupenda. Umeshaongea mengi sana toka umeachana na mambo ya ubalozi, umeongea mengi sana. Yapo ya msingi umeongea bro. Kwa mfano swala la ufisadi, swala la serikali kutekwa na genge la wahuni ambao huko nyuma mimi niliwahi kuwaita kama genge la mafia ambao wanaweza kuteka bunge, wakateka dola, wakateka everything. Umeongea vizuri sana. Umeongea swala la ufisadi wa 4 trillion za corona na kuelewa na ninaifahamu, lakini naona unaelekea mwisho sasa, unaanza kutunga uongo, unasema uongo. Juzi ulitualert kwamba utatuambia kuhusu kifo cha John Pombe Magufuli. Umeishia kusema kwamba Morogoro ndio shida ilipoanza. Ni shida gani? Sawa. Umemtaja hayati Bernard Camillus Membe kwamba ndiye alikuwa msuka mipango mikubwa ya kumuua Magufuli na lilishughulikiwa kwenye kamati kuu ya chama, kwamba ilikuwa ndio sababu ya kumshughulikia Bernard Membe mpaka akaamua kuondoka kwenye chama. Wewe ni mwongo. Mimi nilikuwa msaidizi wa Bernard wa karibu sana. Kama yani tafuta taarifa sahihi basi.
Taarifa zipo ukizihitaji, zipo, zitafute. Wewe huna taarifa. Umetaja kutoka Morogoro kufika nani Mbezi, kuzindua sijui Kurasini, soko la Kisutu, sijui nini, lakini hujasema exactly nini kilichomuua John Joseph Pombe Magufuli, ambao Wasukuma mpaka sasa hivi wanauliza. Wala usimuhusishe Bernard. Tafuta humo humo kwenye kundi la wahuni unaowataja wahuni. Yaani mimi nilikaa kwenye mtandao na kusubiri very humbly kwamba huyu jamaa anataka kuongea nini, kumbe hauna hata taarifa. Unataja tarehe 17 alipotangazwa John Pombe Magufuli kufariki. Mbona utuambii nyuma tarehe 17 alifariki lini? Bro, nilikuheshimu na nilikuwa naendelea kufuatilia maongezi yako. Nimeona kumbe hata taarifa za naona unaokoteza okoteza. Tafuta taarifa sahihi, wape watu taarifa sahihi, kwa sababu usifikiri kwamba unayoongea watu hayajui, wala usifikiri kwamba unaleta good news au bad news au breaking news. We know everything, man. Logos.
Polepole nimesikia paka unataki vitu vya kipumbavu kabisa. Oh, wewe Polepole ni wabaridi wewe. Unasema pale kuna kiongozi mmoja mtoto wa mama, ndio. Hii ofisi na wewe ulikuwa kiongozi kipindi mtoto wa baba. Ndio ulikuwa kiongozi kipindi cha mtoto wa baba. Na yule msaidizi wako baada ya wewe kuteuliwa kuwa mbunge na kuwa balozi, amepandishwa yule msaidizi wako ndio bosi wetu. Na hapa anapokujibu anajua, anatazama, anafuatilia. Sasa kwa kiongozi katika taasisi za CCM hakuna shida. Ukienda Mwanza huko kuna viongozi, ukienda Zanzibar kuna viongozi pale Kiswandui, nyumba zipo nyingi. Nyumba hii inayoongelea wewe ndio ulikuwa bosi wetu. Polepole wewe ni wabaridi. Na unanielewa nikisema wewe ni wabaridi eh? Maana ulivyokuja Serengeti Mgumu nilikupokea mimi. Ulivyokuja Mwanza nikiwa nani pale Iringa nikiwa katibu nilikupokea mimi, nikakukirimu mimi. Wewe ni wabaridi. Kwa hiyo yule msaidizi wako kipindi ukiwa bosi wetu, ulipoondoka wewe kapandishwa cheo yeye. Wewe mbona una wivu?
Nimeona hii kauli ya Humphrey Polepole imejirudia sana kwamba vyama vya ACT na Chaumma ni project ya CCM. Mpaka anasema kabisa ni mpango wa kando wa CCM. Hivi kwa nini hao watu wasimpeleke mahakamani? Kama ni kwa sababu ni sio neno zuri sana kusema kwamba hawa ni project, watu wanafanya kazi za chama za upinzani alafu unawaita watu project, mpango wa kando. Kwa nini wasiende mahakamani? Msikize hapo Polepole vizuri.
Sasa hizi vyama project hivi vinamilikiwa na kuendeshwa 100% na CCM mtandao. Sasa
Ya, nafikiri umesikia. Nafikiri umesikia. Hiyo kauli imekaaje kisheria? Sheria inasemaje? Au ni sawa tu, ni sawa tu, ni sawa tu, kubagazana ni sawa tu.
Habari zenu Tanzania. Kwanza kabisa I'm going to try, nitajitahidi ili nisiwe emotional. Kama mnavyojua sisi watu wa Pisces tuko very emotional. So I'm going to try ili nisilie, yani nisiwe emotional. Anyway. Uf. Anyway, mnakumbuka kipindi cha Magufuli? I mean, kipindi cha Magufuli. Mnakumbuka kipindi kile Daudi Bashite? I think huko Tanzania mnamuita Paul Makonda. Mimi huwa napenda kumuita kwa jina lake halisi, sipendi kutumia jina lake la cheti feki, hilo la Paul Makonda. Kwangu mimi siku zote atakuwa Daudi Bashite. Sasa kama mnakumbuka kipindi cha Magufuli, Bashite alikuwa na ile task force ambao alipewa illegally, ambayo haikuwa kisheria, Yeah. Mnakumbuka kipindi kile Bashite alikuwa anaingia Clouds FM na mitutu ya bunduki. Kipindi kile ambapo Nape alipojaribu kufanya press, Bashite alienda pale na vijana kwenye task force yake, na kijana mmoja akashuka pale akamtolea Nape bastola hadharani. Kipindi kile ambacho Bashite alienda Dodoma na ile task force wakampiga risasi Tundu Lissu mchana kweupe. Kipindi kile ambapo Bashite ndo alimteka Roma, yeah? Kipindi kile yani ulikuwa unyama unyama, right? Alikuwa na ile task force. Sasa ile task force kuna mtu kapewa, kuna mtu anayo sasa hivi. Kipindi kama cha mwaka mmoja kuna mtu ana ile task force. Yani I'm not sure if ni mwaka mmoja au ni kipindi how long exactly, lakini yupo mtu ana ile task force sasa hivi. Huyo mtu ni Abdul, mtoto wa rais. Abdul sasa hivi ana task force ile aliyokuwa nayo Bashite ya watu wenye silaha ambao kazi yao ni kudhuru watu wanaokosoa au watu ambao wanawaharibia mipango yao. Sasa hiyo ni ndogo. Kubwa ni kwamba Abdul ameleta kontena la silaha nchini. Ana kontena zima. Abdul kaleta kontena la silaha. Kontena lilivyofika Tanzania likashikiliwa pale bandarini. Kila mtu anaogopa kuli release. Mnaambiwa sio silaha za kawaida, silaha za kutisha. Wakaambiwa pale kuja kutoa hili kontena haliwezi kutoka hapa, lazima lije kutolewa na either vitengo viwili, yani kati ya hivi vitengo viwili, either usalama waje, usalama taifa ndio waje kutoa hili kontena hapa, ama jeshi ndio lije kutoa hizi silaha, maana hizi ni silaha za kijeshi. Hivyo ndio vitengo viwili tu vinaweza kuja kutoa hizi silaha hapa. Naona amehangaika pale, amehangaika sana, kila mtu anaogopa. Wakaambiwa hapana, lazima hivi vitengo, yani mmoja kati ya hivi vitengo viwili ndio waje kutoa hapa. Sasa ikawaje? Kule bandarini akatafutwa mkuu wa majeshi Tanzania, Mabeo. Mabeo akaenda akakagua ile kontena, akakataa, akasema siwezi kuauthorize hiki kitu, siwezi, sijui silaha zinaenda wapi, siwezi kuauthorize maana sijui zinaenda wapi. Mabeo alivyokataa, Abdul akaongea na mkuu wa usalama wa taifa Mombo, right? Jina lake Mombo, ndio aka sign off ile container bandarini la silaha, kali sign off. Kwa hiyo kuna container zima la silaha limeingia nchini, analo Abdul na task force yake aliyopewa. Hapa anavyowaambia, container zima la silaha analo Abdul na task force yake. Wanasubiri uchaguzi uishe waanze kazi. Yaani sio waanze kazi, kazi wamekuwa wakifanya, lakini sasa wataanza kazi kufanyia na hizi silaha mpya walizozileta. Mnajua so nimeona information ilete because kuna wapinzani, wakosoaji. Baada ya uchaguzi hali itakuwa mbaya, hali itakuwa mbaya. Baada ya uchaguzi hali itakuwa mbaya. Mnajua sababu ya Samia toka amekuwa rais anabadilisha Wakuu wa usalama wa taifa. Amekuwa akibadilisha wakuu wa usalama wa taifa, sababu wote aliokuwa anaweka pale walikuwa wanakataa kufanya kazi na mtoto wake. Wote waliopita walikuwa wanakataa kupewa maelekezo na Abdul. Huyu wa sasa hivi wamempata. Sasa wamempata mkurugenzi wa usalama wa taifa, walikuwa wanamtafuta, wamempata. Mombo na Abdul mnaambiwa ni mabest zaidi ya ubest, wako hivi. Wamempataje yule jamaa? Wamempataje? Mnaambiwa, umeona ile Rolls Royce ambayo niliposti hapo jana, sio juzi, nikawaambia hii wamempa zawadi. That is nothing. Ile ni nothing mavi. Naambiwa nyumbani kwa mkuu wa usalama taifa, mtu hii nishawaambieni juzi, I think, huwezi kuingia pale na simu kwa sababu ya matusi yaliyokuwa ndani huko. Ni ma Rolls Royce, ni ma Ferrari, yani magari waliokuwa nao hawa kina Abdul huko anayo mkuu wa usalama taifa ndani ya nyumba yake. Hiyo haitoshi, wamempa dili la airport. Hili dili mnayoenda kukatwa dola 45 kupita airport 90 ni deal la mkuu wa usalama taifa na Abdul. Hao wawili ndo wanaenda kucollect zile hela. So kwa utajiri huu, kwa hii waliofanya na mkuu wa usalama wa taifa, Abdul in effect amekabidhiwa usalama wa taifa. In effect amekabidhiwa. Mombo hafanyi kitu bila kuongea na Abdul, ndugu zangu. Mombo anafanya kitu anachoambiwa na Abdul. Yaani wamempata mkuu wa usalama wa taifa walikuwa wanamtafuta. Wamempata pale kwa Mombo, ndugu yangu. In effect, yani ni kama Abdul ndo mkurugenzi wa usalama wa taifa sasa hivi ninavyowaambia. Ameleta watu tena ndugu wamewainsert ndani ya usalama wa taifa. Na aliye mwagizia Abdul hizo silaha na kuzileta Tanzania ni Angela Kizigha. Huyo ndo aliye process kuagizwa kote kwa zile silaha mpaka kuja Tanzania. Na Mombo kwa sababu ya utajiri uliopitiliza aliopewa na hawa, utajiri ule umemfanya aka sign off container la silaha liingie ndani ya Tanzania, liwe kwenye mikono ya mwananchi. Silaha hajui zinaenda kufanya nini. Yani of course anajua, lakini kaziruhusu zimeingia nchini. Aliyeniletea hii habari, walioniletea hii habari, mnakumbuka zile documents nilizopost siku zile zile za Wizara ya Fedha ya zile documents, anaambiwa sijui peleka 10 billion kwa kazi maalum usalama taifa. Hii information nimeletewa kutoka huko huko usalama taifa, kwa sababu wenyewe wanaogopa, wanatetemeka wale ndani ya usalama taifa, hawaelewi what's going on. Yaani ni kwamba sasa hivi hakuna usalama taifa, ndugu yangu, hakuna nchi, hakuna nchi Tanzania, hakuna nchi. Sasa nawaambia ni hivyo Tanzania, tarehe 29 mkikaa ndani mtaikumbuka hii video, mtaikumbuka hii video. Kingine, Kikwete msauni. Yaani nyie fanyeni, yani kwamba, yani mfanye kama Kikwete kafa, hayupo tena. Ndugu zangu, Kikwete anapelekewa Msoga mabegi ya hela.
Mabegi ya hela anapelekwa Msoga. Kikwete enzi za Magufuli alichoambulia ilikuwa ni ile nyumba, ndio alichoambulia enzi za Magufuli. Sasa hivi anapelekewa mabegi yamejaa USD Msoga. Kwa hiyo huwezi kumweleza chochote juu ya Samia, huwezi kumweleza chochote. Yaani hata kitokee nini kwenye nchi, Kikwete hawezi tena, ndugu zangu. Kikwete hela anayokula sasa hivi hakuigusa kipindi cha urais wake. Alafu kumbuka kipindi cha urais wake Kikwete ndo alikuwa na upinzani mkali, upinzani umejaa, kina Lissu kina Lema wamemkalia hapa, hakuweza kula. Kikwete hakuweza kula vizuri enzi za urais wake. Sasa hivi ndio anaenjoy utajiri wa Tanzania sasa hivi. Kwa hiyo hauwezi kumwambia chochote. Nachowaambia ni Watanzania, kama mtakaa ndani tarehe 29, ndugu zangu, kwanza hiyo katiba mpya anayowaambieni anawapeni, anawapa kweli, sio ya uongo, ila sio katiba mpya mnayofikiria nyie. Na ndio maana amepitia, ame jump through hoops, amebadili katiba ya CCM ili aweze kuweka wabunge wake wanaowataka pale. Anaenda kubadilisha katiba ili agombee 2030. Na pia inabidi Watanzania mtumie akili kwa ufisadi huu wanaofanya ambao sasa hivi umeshakuwa exposed. Mnadhani watu wataachia tu nchi alafu eti Tanzania ichague tu rais mwingine ili bahati mbaya aje atokee Magufuli mwingine pale? Nyie fikirieni tu akili zenu, mnadhani wata take that risk? Ni kuna mawili tu yatakayotokea, either anabadili katiba baki forever, ama lazima aweke mtu atakayelinda mali zake pale, lakini hawezi kuruhusu. So I'm telling you guys, this is your chance to do something. Baada ya uchaguzi things are going to be bad. Na upinzani, wakosoaji, jamani, Abduli ana kontena la silaha, ana task force. Things are going to be bad. Guys, mimi personally, yani I don't know. Yani personally, yani mpaka sielewi hawa watu ni binadamu, ni wanyama, ni nini? Yani hii level ya ufisadi wao sio ya kibinadamu anymore. Watu wanakufa Ocean Road, nyie mnaenda kununua Bugatti. Ndugu zangu, mnanunua hakuna dawa hospitali, mnanunua ma Bentley, ma Lamborghini, manini hivi. Nyie mna roho hata ya kibinadamu? Watanzania, fight for yourselves. Things.
Unamwambiaje Mange Kimambi?
Jamani, watu wache.
Eh?
Watu wache na nchi yetu, wamwache huyu mama atulie, wamwache kachukue nchi, atulie na maisha yake, maisha yaendelee jamani, tuna amani.
Eh. Kwa hiyo ujumbe umempa nani huo?
Tumesharidhika. Huyo Mange sijui Mange Kimambi huko aliko, watu wache.
Eh, mmechoka.
Tumechoka sisi.
Safi.
Tunataka amani ndani ya taifa letu.
Safi.
Wenyewe tuna amani, tunamshukuru Mungu na tunamuombea mama yetu.
Safi kabisa.
Tanzania kuna leo kuna kitu nimewaza, yani kumbe ile habari ya tunafungia vitambulisho watu wenye namba wasiokuwa na vitambulisho, sasa hivi tunaanza kuhisi kwamba labda ilikuwa ina maana kubwa sana kwamba kutokana na aliyoyazungumza Humphrey Polepole, kwa kuna uwezekano kabisa kwamba tunafungia vitambulisho ili mwende NIDA tuweze kujua wazima na wafu ni watu gani. Sijui kama mtakuwa mmenielewa, lakini mtaunganisha doti ya Polepole na haya anayosema kwamba kuna uwezekano watu walitaka wafungie vitambulisho ili mwende wajue wafu ni wangapi na wazima ni wangapi. Lakini yote kwa yote, mimi niseme Watanzania na sisi ni wajinga sana, na nadhani ni washauri tu kitu kimoja serikali, mtakapoingia madarakani kuna vitu ambavyo Watanzania nahisi wanavipenda zaidi kuliko kesho yao. Wapunguzieni tu gharama za mitandaoni, Waruhusuni kufanya vitu vinavyohusu ngono, na hisi ndio akili ya Mtanzania hapo inapoishia. Waangalie ngono, wajifunze ngono mitandaoni, ndo vitu pekee ambavyo Watanzania wanapenda. Kwa hiyo kama bado mna mpango wa kuiba, mna mpango wa kupiga na kujipigia mali za kutosha, wala msitumie nguvu sana, kwa sababu Watanzania kama Watanzania wenyewe kuamka imeshindikana. Ule msemo wa kwamba Waganda ni wagonjwa wanaweza wakapona muda wote na kudai haki zao, Wakenya hapo usingizini wanaweza wakaamka muda wote na kudai haki zao, lakini Watanzania ni wafu ambao hawawezi kuja kuamka na kudai haki zao. Ninahisi ni kweli, kwa sababu mpaka sasa hivi wanaojitambua na kujua nini maana ya haki zao, yawezekana hata milioni 5 sijui kama wanafika, lakini walio wengi ni wale ambao wanashangilia wasichokijua. Leo nakuta vijana kwenye page za ngono mitandaoni wamejaa kwa mamia, lakini kwenye page za kuzungumzia masuala ya taifa lao hukuti hata mmoja. Yaani wanaoleta furaha kwa vijana ni wale wadada wanaovaa kanga moja mitandaoni, wanaonesha utupu wao. Hapo ndipo unakuta vijana wa Kitanzania, nguvu kazi ya taifa, wamekaa pale, wamejaa, wameenjoy kabisa. Kwa hivyo hawa watu ukitaka kuwaibia, ukitaka uwatawale milele, wape uhuru kwenye ngono mitandaoni, wape bando la kutosha, tengenezeni kiki za umbea. Yaani kwa hapo utakuwa umewapata Watanzania kwa asilimia kubwa. Nadhani ndio maendeleo wanayoyataka. Lakini ukimwona mtu yupo kijijini ambaye hajui hivi vyote nilivyoviongelea vya mtandaoni na anapambania haki yake, huyu mtu ana akili timamu sana. Tena walioko vijijini na hisi sasa hivi ni Watanzania wanaojitambua kuliko walioko mijini. Sasa tunashukuru Humphrey Polepole kwa kuendelea kutufungua macho, na tutaunga doti kwamba kuna uwezekano kweli watekaji wasiwe polisi, lakini tutakumbuka ile interview ya yule mwanajeshi. Kuna mkuu mmoja wa jeshi aliwahi kusema kwamba kuna watu wanapelekwa jeshini kimkakati na viongozi, lakini wakitoka pale yawezekana wakawa wanatumika kwa maslahi binafsi. Tutaanza kuamini kwamba kumbe kuna watu kama wanaweza wakaishikilia nchi kwa pesa zao, wanaweza wakatengeneza hata vikosi vya kutuzuru watu. Lakini je, ni kweli serikali haijui au inavijua hivyo vikosi kwa haya tunayosikia kwa Polepole? Niwashukuru Watanzania, lakini nadhani mwaelimike vijana. Michezo ya ngono na upumbavu mitandaoni haitawafikisha kwenye kesho ya watoto wa watoto wenu. Kitu pekee ni nini? Kila Mtanzania anatakiwa ajue kwamba hii Tanzania yake anatakiwa airithishe kwa wajukuu zake ikiwa salama. Mungu awabariki na watakieni siku njema.